Bana yo yo yo, tap tap, it's your boy Mtumbaya Ale Baba Outfit Linyo 169. Leo kwenye Street Icon niko na watu wabaya, watu ambao wameteka tasnia pekee pendwa Tanzania. Umeona bwana? Bana mimi jamani niko nawatamani sana kitambo kirefu na leo niko nao. Mimi sitaki nikujuze sana. Eh bana, nakwaje?
Inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawa inakuwaje mzee baba?
Umetulia?
Yeah.
Bana watu hawakufahamu bwana, wewe ni nani?
Naitwa Waso Wiso.
Waso?
Wiso.
Waso?
Wiso.
Bwana huyo ndo Waso Wiso. Ukisikia Waso Wiso na Jimeka. Bwana huyo ndo Waso Wiso. Bwana Waso Wiso unakuwaje?
Poa, inakuwaje mzee baba?
Kama kaa.
Fresh.
Mchakato bana, singeli inaendaje singeli?
Kama kawa. Ah, Singeli kama inavyoonekana, Singeli ni mziki ambao kila siku unazidi kukua. Na imani 2020 utakuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu kama kina Meja washakuja, umeubadilisha Singeli kidogo, umekuwa Singeli fulani hivi.
Ndio. Singeli flavor.
Singeli flavor. Mwisho wa siku 2020 vitakuja vitu vingi vizuri na imani Singeli itafika mbali zaidi.
Bana Waso Wiso bwana, mimi nisiende mbali sana. Nyinyi watu ndio mmekuwa mkisikika sana kwenye singeli majina yenu. Hebu tupe siri ya mafanikio.
Yaani hauwezi ukasema Singeli bila kusema Waso Wiso na Jimeka.
Jimeka.
Yaani kwa sababu sisi jina hilo liko tokea Inaga Ushemeji, ni mtu msanii wa kwanza wa Singeli kupata mafanikio makubwa alikuwa ni Manifongo.
Ndio.
Pia alipita kwenye mikono yetu. Sholo pia alianzaga sema akatoka. Baada hapo Sholo ngaja tena nikamsimamia mimi. Yaani Waso Wiso na Jimeka ndio Singeli yenyewe, kama ni vifaa ambavyo kwenye Singeli lazima viwepo. Pamoja sisi hapa hatuonekani kwenye kamera, hatuimbi, lakini Waso Wiso ni kitu fulani kikubwa. Mpaka ilifikia stage kuna watangazaji wanasema hii Waso Wiso ni nini?
Kweli kweli.
Mwisho wa siku nakutana na mimi wanasema kumbe ndio Waso Wiso. Yaani wanajua kama hivi ni kifaa ambacho kipo kwenye Singeli.
Ni kweli.
Yeah.
Bwana pia hapo tuje hapo kwenye masuala ya wasanii. Kwa nyinyi mmekuwa mkifanya mbinu gani au mmekuwa na strategy gani ambazo zimekuwa zikiwasaidia sana? Kwamba tumeona wasanii wengi wanaobank sana kwenye singeli ni nyinyi. Wanaobank kwenye singeli ni nyinyi. Hivi inakuwaje kuwaje hii?
Yaani kitu ambacho kipo nakupa kitu kwa sababu wewe ni presenter wa kwanza na ni nyundo ya kwanza kupata hiki kitu ambacho hamna media yote ambayo ishapata.
Ndio. Ndio.
Makers Gang, mimi na Jimeka sasa hivi pia tumemsign Dulla Makabila.
Eh bana, usiniambie kama mmemsaini Dulla Makabila.
Yeah. Yeah. Nakupa hiyo.
Bana, mimi nasikia ya moto moto. Yule Dulla Makabila naye yumo. Eh bana.
Yumo, yani hapa vimebakia vitu vichache tu, tukae na mkubwa tumalizane naye, tufanye biashara kwa sababu ilibidi vitu tayari sema bado hata ndio maana hata picha hujaona kama tuko mimi Dulla na mkubwa.
Ndio.
Tutamalizana na mkubwa siku si nyingi, Dulla atakuwa yuko Makers Gang kuanzia. Yaani mpaka ninavyoongea Dulla yuko Makers. Sema bado tu waandishi wa habari hawajapata vitu kama hivi.
Hajapata hivi.
Maana yake yeye ndio wa kwanza.
Mimi sisi ndo tumekuwa wa kwanza kwenye pesa sana. Eh bana, Waso Wiso, ilikuwaje mpaka mkatemana na msanii mzuri kama yule Sholo Mwamba, ilikuwaje?
Ah, Sholo Mwamba tayari yupo katika hali ya ukuaji.
Ndio.
Sholo Mwamba ashakuwa. Mwisho wa siku kama tukisema tuko na Sholo Mwamba tu, wakina Meja watu wapata nafasi.
Ni kweli.
Sholo Mwamba ashakuwa mkubwa, anaweza jua Sholo Mwamba ni mkubwa tayari.
Kweli kweli.
Ya, kwa stage aliyofikia Sholo Mwamba, kwa nguvu tulizotumia naye Sholo Mwamba inabidi aje awe na gengi yake ili aweze kwenda kwa sababu Sholo Mwamba ashakuwa mkubwa.
Eh bana, mimi nataka kujua pia kidogo hapa kwenye
Meseni Zezeta.
Meseni Zezeta, Waso Wiso.
Ya, so
Ile ilikuwaje ile chemistry pale Meseni Zezeta, Waso Wiso na Jimeka?
yaani ukitaka kama una kumbukumbu vizuri, Manifongo ashakuimbaga katika nyimbo yake inaitwa Kibaka ile, tumtafute tumkamate Waso Wiso na Jimeka Meseni Zezeta.
Ndio. Ndio.
Na pia na Sholo nao akaja kuipiga tena kwenye kama Ronaldo miguu yote mimi napiga Waso Wiso Meseni Zezeta hivyo ile kama Ronaldo.
Ya. Kama Ronaldo. Kama Ronaldo. Kama Ronaldo. Kama Ronaldo ya. Hiyo ilikuwaje?
Yaani hapo ni vitu ambavyo vinakuaga studio tukikaa, tunakaa mbona kitu hiki hapa tukifanya kinakuwa kizuri, kitu hiki kinafanya kizuri, ndio hiko inavyokuwa ni idea tu ambazo zinakuwaga ni studio.
Bana, wewe unashinda sana na wasanii wako, si ndio?
Yeah, kabisa.
Bana, Meja unamuonaje? Meja safari hii unamuonaje?
Meja ni mtu ambaye tuseme kama Bongo Flava.
Ndio.
Bongo Flava ni mziki ambao walianza kuimba tokea kina Juma Nature.
Ndio, ndio.
Lakini wakikaja kizazi kipya kama kina Diamond, wakina Ommy Dimpoz, wakina nani, ndio kizazi kipya.
Yeah.
Yani useme kama kizazi cha kina Meja, kama kizazi cha kina Ommy, cha kina Diamond, wakina Belle 9, ndio kizazi kipya ambacho kinahisi kinaweza kaja kufanya mziki kidogo uwe biashara.
Biashara.
Na imani kwa sababu Meja sasa hivi ukisema msanii wa Singeli anaupenda na wanawake kuliko wote ni Meja. Meja anapenda na wamama, wanawake hadi watoto.
Ndio.
Meja ana jopo lake, masela wanampenda kwa sababu mademo wanapenda, lakini Meja anapendwa na kina mama. Ukishatoka kina mama na watoto, wewe shughuli yako mziki ndio ushauteka.
Bana, neno moja kwa Nyundo, washabiki wa Nyundo TV, mashabiki wa Waso Wiso, Jimeka, Meseni Zezeta na Jimeka Gang kabisa.
Mashabiki wakae tu mkao wa kula mwaka huu, bakora juu ya bakora zinaendelea na ya.
Bana, shukrani. Bana, Meja nakwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kaa.
Namshukuru Mungu harakati.
Bana, wewe wanakuita Meja Kunta.
Ya ndo mimi.
Kwa nini ni Kunta?
Kunta kama Kunta, Kunta ni jina tu la utani. Ya Kunta kama Kunta. So ni marafiki tu waliamua kuniita hivyo Meja Kunta.
Waliamua kuita Meja Kunta.
Ya.
Bana, labda mimi nije kwenye muziki wako Meja Kunta. Bana, inaonekana kama unatendwa hivi Meja Kunta.
Kwa nini?
Kwa sababu nyimbo zako nyingi sana nikianzia kwenye Halo, Mario, mpaka mimi nakuja kuisikiza Omamu. Inaonekana kama unatendwa hivi.
Ano, unajua kama mziki ni sehemu ya maisha hivi. Kwa kama mashabiki wanapenda mziki wa aina fulani, so ni hivyo tunafanya, mradi kuelezesha kile kitu ambacho mashabiki wao wanakipenda.
Ni kweli.
Yeah, yes.
Bana, Meja Kunta, sasa hivi tumeona ukitoa ngoma kali sana ambazo zimeenda viral sana. Bana, nini siri ya mafanikio?
So mimi naamini ni utulivu labda na uandishi mzuri ndio unafanya ngoma ziwe mzuri.
Bana, Meja Kunta, tulipata habari kwamba yule jamaa yule alionyeshaga nguo zako yule.
Yupi?
Yule jamaa alionyeshaga nguo yako yule ya ndani yule jamaa.
Na ano, siwezi kuongelea hivyo vitu kwa sababu hata mimi sikuwahi kuviona hivyo vitu.
Yule jamaa ilikuwaje? Kweli. Bana, Meja Kunta, wewe ulikuwa unasimamiwa na nani?
Mimi nilikuwa nasimamiwa na mtu mmoja anaitwa Ngagesa.
Ndio.
Yeah.
Imekuwaje mpaka ukaenda Makers Gang?
Ni baina tu kwa sababu nilikuwa ni sehemu ya support, sio kwamba ni yani kusema kwamba eti ni sehemu ya maisha yangu, hapana, ila ilikuwa ni sehemu ya support yangu, unajua. Kwa misali ni sehemu ya support, so ikatokea kwamba inabidi tutoke level moja kwenda level nyingine, ikawa hivyo big.
Bana, tutarajie nini hivi sasa?
Ni kutarajia ni kazi mzuri, ni ngoma kali ambazo zipo kwenye production mzuri, mavideo makali. So kama na nitarelease kesho kutwa tu hapo na release wimbo wangu mpya ambao unaitambulika kama Pipi.
Unaitwa?
Unaitwa Pipi.
Pipi.
Yeah, yes.
Bana, Meja anatuambia kuna ngoma mpya inaitwa Pipi. Tukae mkao wa kula. Bana, Meja wanasema analinga sana. Meja anajiona sana. Hii iko vipi?
Ano, kwanza sikuwahi kujiona, nachomshukuru Mungu na sikuwahi, yani sijui kwa hao ambao wanaona mimi niko hivyo, lakini sikuwahi kuwa hivyo hata siku moja hivyo.
Ni kweli. Bana Meja, una mtoto?
Yeah, na mtoto.
Na mke?
Ano, sijaoa bado ila na mtoto.
Mtoto nje ndoa.
Yeah.
Bana, imetulia. Bana Meja, tumesikia kwamba nyepesi nyepesi Dulla Makabila ndani ya Makers Gang. Tutarajie nini wewe na Dulla Makabila?
Ni kikubwa ni kazi, kwa sababu unajua kikubwa ni kufanya kazi mzuri, kuzidi kufanya Makers Gang iwe kubwa na sisi wote tuwe wakubwa. Kwa hiyo tunajaribu kuunganisha nguvu ili mradi tuwe wamoja na tufanye kazi kubwa ambazo ziko sawa na ni mzuri pia.
Bana, shukrani sana Meja, tuonana baada ya hapa show.
Asante sana.
Shukrani.